Alhamdulillah, alhamdulillah alfardu samad alladhi lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahad. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah irghaman liman jahada bihi wa kafar. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa habibuhu wa khaliluhu alladhi akhraja hadhihi al-umma min al-hamajiyya al-hayawaniyya ash-sha'wadhiyya ila hayati at-tauhid. Muhammad ibn Abdillah ibn Abd al-Muttalib ibn Hashim ibn Abd Manaf ibn Qusay ibn Kilab ibn Murra ibn Mudrika ibn Ilyas, sallallahu alayhi wa alihi wa sallam wa ala alihi wa sahabatihi al-kiram radiyallahu ta'ala anhum ajma'in. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Ibadallah, rahimakumullah, usikum wa nafsi bitaqwa Allahi azza wa jalla. Yaqulu Allahu ta'ala wa dhalika fi kitabihi al-hakim: ya ayyuha an-nasu ittaqu rabbakum ittaqu Allaha haqqa tuqatihi wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Qala Allahu ta'ala: fadhakkir bil-Qur'an man yakhafu wa'id. Wa qala ta'ala: وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة يأتيها رزقها رغدا من كل مكان فكفرت بأنعم الله فأذاقها الله لباس الجوع والخوف بما كانوا يصنعون. ولقد جاءهم رسول منهم فكذبوه فأخذهم العذاب وهم ظالمون. أخرج الإمام البخاري رحمه الله في صحيحه في كتاب الرقاق، باب الرقاق وأن لا عيش إلا عيش الآخرة، عن عبد الله بن عباس بن عبد المطلب بن هاشم رضي الله عنهما قال: قال صلى الله عليه وسلم: نعمتان مغبون فيهما كثير من الناس، الصحة والفراغ. رواه البخاري. وأخرج الإمام الترمذي في سننه والبخاري في الأدب المفرد عن عبيد الله ابن خطمي الأنصاري رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من أصبح منكم آمنا في سربه معافا في جسده عنده قوت يومه فكأنما حيزت له الدنيا بحذافيرها. Ndugu zangu katika imani, Waislamu wenzangu, popote pale mtakapokuwa duniani na mliopo ndani ya Tanzania na ndugu zangu walioko jirani ya nchi ya Tanzania, Kenya, Burundi, Rwanda, Zambia, wale ambao wanazungumza Kiswahili, Uganda na ndani ya hii Bongo. Hii ni Ijumaa ya mwisho ya mfungo tatu. Huu ni mwezi wa 12 Kiislamu, Dhulhijja au Dhulhajja ndio mwezi wetu wa 12 katika miezi 12, na katika ile miezi mitukufu Allah aliposema inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah, hakika idadi ya miezi aliyeiumba Allah Ni miezi 12 ambayo ipo katika Lawhul Mahfudh. Hii miezi kuanzia Muharram fungo 4 mpaka kuja mfungo 3 ipo katika Lawhul Mahfudh. Yauma khalaqa as-samawati wal ard, siku Allah alipoziumba mbingu saba na ardhi saba. Minha, katika hii miezi 12 ya Kiislamu, sikusudii Machi wala Februari au Disemba au Julai, na kusudia miezi aliyoiumba Allah, sio iliyotengenezwa na watu. Allah akasema katika hii miezi 12, minha, miongoni mwa miezi 12, arba'atun hurumun, ipo miezi minne mitukufu. Qala Ibn Kathir Abu al-Fida Ismail Ibn Kathir ad-Dimashqi ash-Shafi'i rahimahullah qala thalathatun sardun wa wahidun fardun. Ibn Kathir akasema katika miezi hii 12, miezi minne mitukufu aliyoitaja Allah, miezi mitatu katika miezi minne, mitatu inafuatana, lakini mmoja upo peke yake. Fahamuni Waislamu wenzangu, Waislamu mmepoteza lengo la kuumbwa kwenu na lengo la Qur'an. Nimemkuta mtu mmoja juzi kwenye sehemu ya kuuza magazeti. Nimepita sehemu kwa ajili ya kwenda kununua maji. Mishipa imemparama, anachambua usajili wa Yanga na Simba, na wote walioko pembeni wanamsikiliza, na yule bwana ninamfahamu ni Muislamu, lakini ukimuuliza nguzo za kuoga janaba hazijui. Hao ndio Waislamu walivyokuwa mabubu. Naomba mnielewe hivi, Waislamu mmekuwa mabubu, mmekuwa mazwazwa, mmegeuzwa mazezeta. Mimi huwa napenda niseme kile ambacho anachokitaka Mungu sicho unachokitaka wewe, because hujanipa uhai wala pumzi. Hapa unaponiona hizi kiki zote ni Allah bas. Juzi nipo pahala shule na wauliza wanafunzi wangu, nitajie nasaba ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam mpaka babu wa saba. Watoto hawajui, si watoto tu, mpaka baba hawajui. Ayuha almuslimun, enyi Waislamu, ila aina tadhhabun, mnakwenda wapi? Aina tijahukum, mwelekeo wenu uko wapi? La taarifu nasaba nabii alayhi salatu wassalam, hujui nasaba ya mtume, wala nasaba ahada sahaba, wala nasaba ya mmoja katika masahaba. Wa taarifu nasaba alluab, kuratul qadam walmulakimun, unafahamu nasaba za wacheza mipira duniani na wapigana ngumi unafahamu, lakini Muhammad sallallahu alayhi wasallam hujui nasaba yake. Eshi faida fi dunia inta? Una faida gani wewe duniani kama humjui Muhammad? Wa humjui Muhammad, humjui Muhammad, humjui Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, humjui Mtume Muhammad, wewe ni nani? Una faida gani? La haula wala quwwata illa billah. Siku moja Rasulullah yupo Maka pale Hajun, mita 250 kutoka msikiti wa Maka kuja mpaka pale, kuna msikiti unaitwa Masjidu Shajara, msikiti mti pale pahala. Siku moja Jibril nazala ala Rasulillah sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Jibril alishuka kwa mtume, amemkuta mtume ana simanzi, umma unapotea, hawamwamini kama ni mtume wa Mwenyezi Mungu. Jibril anamuuliza mtume, ya Muhammad, ewe Muhammad, mali araka hazina, mbona nakuona una simanzi ya Muhammad, mbona unaonekana kama una msongo wa mawazo? Akaambia, haula ni hawa Makuraish. Sasa Kama Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na msongo wa mawazo, anawaeleza hawamwamini. Mimi hata nikikwambia sana utacomment katika mitandao huko, shekhe huyu, shekhe huyu, shekhe huyu, kula jiwe wewe ibilisi. Acha kucomment, one day watu watacomment kaburini kwako na malaika watakuuliza ulikuwa haya unayajua unayoyasema? Na kule hakuna wakili, hakuna baraza la wazee la mahakamani. Almulku lillah. Huyaamini haya ninayasema, subiri ufe. Jibril akamwambia ud'u tilka shajara, uite ule mti. Akauita mti ulikuwa ng'ambo ya pale alipokuwa. Fajaat shajaratu, ukaja ule mti. Wa fi riwaya faqtalaat shajaratu bijudhuriha wa awraqiha, ule mti ukang'oka unakwenda mbele ya Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mtume akauuliza ule mti, man ana ayatuha shajara, wewe mti mimi ni nani? Ule mti ukamwambia anta rasulullah, wewe ni mtume wa Allah, wa Muhammadu rasulullah, wewe ni Muhammad mtoto mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wewe ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume anasema hasbi hasbi hasbi, inatosha. Kama mti unanijua mimi ni mtume wa Allah, basi inatosha. Sasa ndugu zangu katika imani, miezi mitatu inafuatana katika miezi mitukufu. Wa kwanza fungo pili, wa pili fungo, wa kwanza mfungo mosi, wa pili mfungo pili, wa tatu mfungo tatu, mfungo mosi, mfungo pili, mfungo tatu. Hii ni miezi mitukufu inafuatana katika miezi minne. Qala Ibn Kathir Abu al-Fida rahimahullah, wa wahidun fardun, mmoja upo peke yake ambao ni Rajab. Kwa hiyo wiki ijayo tunaanza na mwaka 1445 46. Tunaanza mwaka mpya, mwaka wa Hijiria, mwaka 1446. Allah atujalie katika watu watakaofika katika mwaka huo. Ndugu zangu katika imani, na wakumbusheni, unaokuja ni mwezi mtukufu katika miezi minne mitukufu, na huu unamalizika, imebakia siku mbili au siku moja katika miezi mitukufu. Tasabaqu fil khairat, shindaneni katika kufanya kheri, fanyeni kheri, sadaqat, toweni sadaqa kwa wingi, fanyeni khairati kwa wingi, mambo mema fanyeni. Wenzetu masahaba wameondoka, wamefanya mema, na ndiyo maana Allah mapema akawaambia radiyallahu anhum wa radu anhu. Hija mwaka huu joto lilikuwa kali sana, 45, 46, 47, 45, 46, 47. Hebu angalia eneo la Mina, ni milima mikavu na hakuna athari ya mto. Iangalie Muzdalifa usiku kulala pale, lile sio fukuto, ule ni moto. Iangalie Arafat, pamoja na kuwa serikali ya Saudia jazaha Allahu khairan lima tuqaddimuha min khadamati dhuyufi rrahman, jazahumullahu khairan, wamepanda miti, wameweka mazingira mazuri ya maji, umeme hauchezi na maji ya mgao hakuna, tofauti na umeme wako na maji yako. Maanake unapotaja umeme wa nyumbani hapo unasema Allahumma ighfir lahu warhamhu. Sasa wale watu nilikuwa nawauliza wenzangu, hili joto masahaba hawa walifanya vipi kazi ya Mungu? Upepo ni moto, kazi ya Mungu. Anaambiwa nenda Taif, Maka Taif kilomita 99 kwenda, tuseme kilomita 100. Anakwenda sahaba wa Mwenyezi Mungu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wamekwenda kufanya kazi ya Mwenyezi Mungu. Anaambiwa toka Madina nenda Maka, kuna jukumu la dawa, kilomita 450 anatembea sahaba, ana vijimaji vidogo na tende na huenda kijimkate.
Watu wema hawa wamefanya kazi ya Mungu. Angalia kutoka Madina kwenda Khaibara kilomita 166 wamekwenda kupambana na Mayahudi. Angalia kutoka Madina kwenda Badr kilomita 155 kwenda peke yake. Vidume vimekwenda kule kwa ajili ya la ilaha illa Allah. Wewe unaondoka Dar es Salaam, Dodoma kwenda Kigoma, unakwenda kushangilia ligi. Muislamu wewe box. Mabox. Waangalia vidume hivi. Na ndio maana Allah akasema radhiyallahu anhum, Allah yupo radhi nao. Kaangalia walivyoacha mali zao. Pale tulipokuwa tumekaa katika hoteli ya Madina safari hii, yani dakika 0 kwenda kwenye ardhi ambayo Uthman ibn Affan aliinunua akampa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Ile ardhi hivi sasa pamejengwa hoteli inaitwa Wakfu Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Kidume hicho kipo peponi kinakula bata. Na mpaka pahala ambapo Uthman na Abu Bakar na Ali na Abdurrahman Abu Bakar Siddiq walipobashiriwa pepo Quba. Na bahati nzuri serikali ya Saudia wameweka alama pahala ambapo walipobashiriwa pepo watu hawa ni kwenye kisima. Mpaka Allah Mtume anawaambia nyie ni watu wa peponi. Wamefanya nini? Hapana, walifanya kazi. Masahaba hawa watu wema. Angalia ule msikiti wa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ardhi ya msikiti wa Mtume wa asili imewekwa alama katika nguzo pale. Alama zipo, kama huzijui usiseme hazipo, acha ushamba upelekwe ukaoneshwe. Ile ardhi alinunua Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu. Mimi na wewe tumefanya nini? Kidume hicho alipoambiwa na Rasulullah hatuna pahala pa kusalia, kuna ardhi inauzwa, Mtume akawaambia thaminuni, nitajieni gharama. Ikatajwa gharama, kidume kikatoa mzigo mfukoni. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu ameidhamini safari ya Mtume ya hijra Maka Madina, kula kunywa. Abu Bakar Siddiq radhiyallahu anhu wiki moja na nusu wapo njiani, Rasulullah yupo chini ya ulinzi wa mfanyibiashara, anafanya kazi ya Allah. Mimi na wewe tumefanya nini? Balil insanu ala nafsihi basira, mwanadamu anayejua anayoyatenda mwenyewe kwa nafsi yake. Imam Qurtubi rahimahullah katika tafsiri yake Al-Jami' al-Ahkam al-Quran alipoitafsiri hii aya balil insanu ala nafsihi basira, akasema qala al-Hasanu basirun biuyubi ghairihi jahilun biuyubi nafsihi. Mwanadamu ana kawaida kuwatia dosari wenzake. Huyo hawa wanajifanya wanaswali swali, wanajifanya wanatoa sadaka, hawa si wanajifanya hamna lolote tu. Ukiangalia hela zao walikozipata, eti wanajifanya wanajenga misikiti, wanatoa sadaka. My friend, mind your business. Shughulika na yako, acha umbea wa kunguru. Ndugu zangu katika imani, Maka na Madina tulikuwa tunaiona ile hali. Muzdalifa, Arafat, wanasimama watu na magari yao ya kifahari ya Kimarekani, amejaza juice, amejaza maji, amejaza maziwa, wengine matunda, wengine vitu gani, wengine walikuwa wanagaa misala, wengine wanagaa miavuli. Nilikuwa nawaambia wenzangu niliokuwa nao, jamani, tunaweza kuwafikia hawa, tuchukue tabia hii. Sio sababu tu kujiita kwamba alhaji alhaji, hapana, tubadilike. Joto ni kali sana Maka na Madina, mpaka usiku linafika 38, hapo ndio limepoa, na ukitoka nje ni moto. Subhanallah, wale mabwana wakubwa waliishi vipi? Na ndio maana Mtume akasema hivi, naomba mnisikilize Waislamu wenzangu na mashehe wenzangu, haya yatakayoyasemwa hapa na mimi Rusaganya, Yatakayemgusa akikasirika, please kasirika, sihitaji unifuate. Kwa nini umezungumza namna hiyo? Nawe kwa nini umeniuliza? Mtume akasema, la tasubbu ashabi, msiwatukane masahaba wangu. Fawalladhi nafsu Muhammadin biyadi, na apa kwa jina la Mungu ambaye maisha yangu mimi Muhammad yapo mikononi mwake. Lau anna ahadakum anfaqa mithla uhudi dhahaba, hata kama nyinyi Waislamu mmoja wenu akafanya mambo mema akatoa sadaka zikafikia ukubwa wa mlima wa Uhud, ma balagha mudda ahadihim, hawezi kufikia kibaba cha moja ya mema ya masahaba, wala nasifa wala nusu ya masahaba. Ukimsikia mtu anamtaja vibaya sahaba, anamtukana Abu Bakar, anamtukana Umar, anamtukana Uthman, anamtukana Ali, anamtukana Mama Aisha, ama anamtukana Abu Huraira, ama anamtukana sahaba yoyote, mkimbie huyo, ni ugonjwa wa korona, huyo ni mkimwi. Hata kama ana kilemba kama tungi la msikiti. Kinachowadhuru Waislamu, hela, mzigo, mzigo. Anatukanwa mama mkewe Mtume, Mama Aisha radhiyallahu anha. Na sisi wenyewe Waislamu na mashekhe mnakuwa katika hizi na mnakuwa nao, sema hawa ni wenzetu, tutawafanyaje? My friend, nikuulize swali, uko tayari atukane mama yako mzazi hapo? Uko tayari atukane mama yako mzazi? Thubutu mtukane mmoja katika waheshimiwa wa dunia, uone utakuwa wapi. Atukane sahaba wa Mtume, tunasema hapana. Hadithi ya mwisho Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, kwanza mlima wa Uhud una urefu kiasi gani? Mlima wa Uhud una urefu kilomita 8 na una upana wa kilomita 3.5 au kilomita 4. Kwa hiyo fanya mambo mema yafikie ukubwa wa kilomita 8, huwezi kumfikia sahaba, huwezi kumfikia sahaba. Ndugu zangu katika imani, masahaba wanatoka Madina na Mtume sallallahu alaihi wasallam wanakwenda katika vita ya Tabuk mwaka wa 9, kilomita 778. Wanatembea kwa farasi, wanabadilishana farasi. Mtume alitangaza tunakokwenda ni mbali, na hii ni kazi ya Mungu, ni jeshi la Mungu, nani ataliokoa jeshi hili? Dhiki kikatokeza kidume Abu Bakar akaenda akatoa pesa zake. Mtume akamwambia, madha tarakta fi baitika, umeacha vipi nyumbani? Akamwambia, taraktu Allah wa rasula, nimemwacha Allah na mtume wake, kazi iende. Akaja Umar akamwambia, madha tarakta fi baitika, umeacha vipi nyumbani? Akamwambia, ya Rasulullah, jitu binisfi malin wa taraktu nisfahu, nimekuja na nusu ya mali na nimeacha nusu, niendelee kufanya mambo mengine. Uthman akamwambia, ya Rasulullah, alayya mi'atu ba'ir, mimi nitatoa ngamia 100. Ni masamitrela hayo. Akatangaza tena Mtume Uthman akasema, alayya mi'atai ba'ir, mimi nitatoa ngamia 200, 300. Uthman akaongeza ngamia, akaongeza farasi 50, akaongeza na dinar 900. Mtume anatoa machozi kwa furaha, anasema ma barra Uthmana ma faala ba'da al-yawm. Leo Uthman hana kitachomdhuru duniani na akhera, yuko salama kwa Allah. Alafu atokee mpuuzi mmoja dhalim fasik mshenzi amtukane sahaba. Please, nyote kaeni naye, mimi kwangu huyu kwangu ni nguruwe. Barakallahu li Quran al-azim wa nafa'ani wa iyyakum bil ayat wa dhikr al-hakim. Aqulu qawli hadha astaghfirullah li wa lakum wa lisa'iril muslimin fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barrul karim. Alhamdulillah. Alhamdulillah alladhi ja'alana minan nasihin wa afhamana min ulumi al-ulama'i ar-rasikhin. Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ndugu zangu katika imani, sehemu yangu ya pili ya khutba, unazifahamu neema tano?
Watanzania ni Waislamu au si Waislamu? Naomba niyataje mambo ya Mtume aliyoyataja kuhusu neema hizi tano. Hadithi ya kwanza katika Sahihu al-Bukhari, Kitabu ar-Riqaq, mlango babu ar-Riqaq wa an la aisha illa aisha al-akhir. Hadithi anaisimulia nani? Abdullah ibn Abbas. Huweni makini sana Muislamu, nisikilize vizuri. Mtume anasema sallallahu alayhi wasallam, ni'matani, neema mbili, maghbunu fihima kathirun minan nas, watu wengi wanapata hasara kuzitumia vibaya. Watu wengi sana, nikiwemo na mishekh. Neema mbili hatuzitumii vizuri. Ya kwanza asiha, afya. Ya pili walfaragh, kuwa na muda wa kufanya mambo yako. Tumia afya yako vizuri kumtii Allah na kutafuta riziki yako ya halali. Muda wako ulio nao, fanya mambo yako, itafika baadaye hutopata muda. Hizo ni neema mbili. Neema nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam katika Sunan at-Tirmidhi, Mtume akasema man asbaha minkum aminan fi sirbihi. Sikilizeni vizuri sana Watanzania, Waislamu na msiokuwa Waislamu, mtakomenti sana nyinyi, mkomenti mpaka muishiwe na mabando, lakini hamnisumbui chochote because nyie kama mimi tu. Mtume amesema man asbaha minkum aminan fi sirbihi, atakaye amka yupo salama na amani pale anapoishi, pana utulivu. Neema nyingine, indahu qutu yaumi muafan fi jasadihi, ana afya njema, ameamka pale nyumbani pana amani na ana afya angalau ya kugonga gonga, ana afya. Tatu, indahu qutu yaumi, anacho angalau chakula siku, anaweza akanywa hata maji ama akapata alkasus au akapata hata chochote kidogo. Ukiwa na mambo haya matatu, kwanza umeamka nchini kwako kuna amani, hata kama hujala kuna amani, hata kama jero buku huna, lakini kuna amani. Pili, ana afya. Tatu, anao angalau ana chakula kidogo. Mtume akasema sallallahu alayhi wasallam, fakaannama hizat lahu dunya bihadhafiriha, huyu ni sawasawa na mtu ambaye amepewa utajiri wa dunia nzima. Rawahu Tirmidhi. Qala Tirmidhi rahimahullah hadithun hasan. Ndugu zangu katika imani, haya nimeyataja. Mengine haya, Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhuma anasema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume anasema igtanim khamsan qabla khamsin, jitahidi uyapambanie mambo matano uyapate kabla matano hayajakutoka. Pambana upate mambo matatu uwe nayo kabla matano hayajakutoka. La kwanza, Mtume akasema shababak kabla haramik, utumie ujana wako kabla ya ubabu wako, kabla ya uzee wako. Utumie ujana, sio unautumia ujana kwenye kuperform, kwenye hip hop, kwenye bongo flavor, unakata viuno, mtoto wa kiume unakuwa demu. Tumia ujana wako, tumia ujana wako kijana kumwabudu Allah. Vijana mnautumia ujana wenu vibaya, mnakuwa mademu vijana, mnavaa bangili vijana, mnavaa mikufu vijana, mnavaa pete za katikati, mademu nyinyi mashosti. Naomba mind, utumie ujana wako kumwabudu Allah, ujana wako kumwabudu Allah, ujana wako pambana na riziki yako, ujana wako tumikie baba na mama, ujana wako tumia maisha yako. Mtume akasema sallallahu alaihi wasallam, wasihhatak qabla sakam, Tumia afya yako kabla ya ugonjwa wako. Ndugu zangu katika imani, tupo katika hospitali hapa jirani ya Mwananyamala. Hapa kuna ndugu zetu wagonjwa. Hapa kuna ndugu zetu wagonjwa, wallahi ni wagonjwa, na wengine wana status na wana uwezo kuliko mimi na wewe, lakini Allah amewalaza hapa. Unapata mazingatio gani? Ndio maana Qur'ani ikasema, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id, fadhakkir bil Qur'ani man yakhafu wa'id. Wakumbushe umma wako kwa kuitumia Qur'an wale ambao wanaogopa adhabu yao. Qala al-Baghawi rahimahullah, fadhakkirhum bima aw'adtuhu bihi min al-adhab, wakumbushe adhabu ndiyo wahidi wale watakaokwenda kinyume na mimi. Qala ba'd al-mufassirin, balligh risalata rabbika, fikisha ujumbe wa Mola wako. Na mimi hapa nafikisha ujumbe wa Allah, sihitaji comment wala sihitaji chawa. Na wale wanaonijua wananijua mimi nipo kivyangu vyangu, sihitaji chawa because kaburini sina chawa, nitakwenda na matendo yangu mema. Lakini kusalimiana, piga mwanangu poa, tuko pamoja, lakini sihitaji comment. Wape comment yao wapate pesa, lakini pesa yangu ipo akhera. Kikubwa ni afya na umri. Jambo lingine, waghinaka kabla faqrika, utumie utajiri wako, uwezo wako wa pesa kabla ya kukosa kwako pesa. Ndugu zangu katika imani, Mtume siku moja alikaa na masahaba kama hivi niko mimi na nyinyi, akawauliza swali, na hili swali ninalileta kwenu na kila mmoja aondoke na jibu. Aliwauliza, ayyukum malu warithihi ahabbu ilayhi, ni yupi kati yenu mali ya mrithi wake anaipenda? Wakamwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, swali hilo uliloliuliza kwamba ni yupi anapenda mali ya mrithi, akamwambia, ma minna ahadun, hakuna yeyote kati yetu illa malu ahabbu ilayhi, isipokuwa mali yake anaipenda. Mtume akawaambia, nisikilizeni vizuri Waislamu, Masjid Taqwa na kupitia hizi TV na wale ambao wananifuatilia live. Mtume akawaambia, maluhu, mali yake mtu, ma ni ile ambayo qaddama, aliyoitoa katika njia za kheri. Umejenga msikiti, umechimba kisima, unanunua umeme kila wakati, unanunua mazulia, unawasimamia walimu wa Qur'an mapato yao, unawaangalia maimamu, unanunua feni, unashughulika na viosheo vya mikono katika sehemu za kutawadhia, unaweka mashine ya maji ya kunywa nyumbani kwako au msikitini, umeme juu yako, unafanya mambo ya khairat, unawasimamia watu wa dawa wanaofanya kazi ya Allah. Hiyo ndiyo mali yako wewe, hiyo ndiyo mali yako. Mtume akasema, wa malu warithihi, mali ya warithi wake, ma ni ile ambayo kad akhara, aliyoiacha. Angalia warithi wanavyofikishana mahakamani leo Tanzania, wanarogana, wanazozana, na wengine wana miaka 5 hawajasalimiana wala kuongea, sababu ya nyumba iliachwa Mwananyamala au Magomeni au Kariakoo. Wenye mali wenye hela toweni sadaka zenu, hawa warithi wenu hawa kunguru, mtarithiwa na kunguru, na kunguru hana dhamana, hana dhamana. Safari hija kuna sehemu tulikuwa tunasalia, kuna mafriji yanafika 7 yamejaa maji na juisi na maziwa. Pale kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sahaba mmoja anaitwa Sa'd ibn Ubada alimwambia, ya Rasulullah, ewe Mtume wa Allah, Ummi tuwufiyat, mama yangu amefariki hivi karibuni. Afa atasaddaqa anha, je, mama yangu amekufa nimtolee sadaqa? Qala na'am, Mtume akamwambia mtolee mama yako sadaqa. Yule bwana akamuuliza tena Mtume, fa ayu sadaqatin afdal, sadaqa gani ambayo ni konki kwa mama? Mtume akamwambia suqya ma, mtolee mama yako sadaka ya maji. Yamewekwa mafriji 7 yamejaa maji na maziwa na juice, mimi na wewe tunakunywa. Na wale tuliotoka katika nchi zinazoendelea kama hii, mtu anajaza mfukoni amejaa namna hii, utadhani kama matairi, zote anaondoka nazo. Waislamu wa Tanzania, mnaweza mkachukua hii sunna, msisubiri kupewa sadaka, na nyie toweni sadaka, sadaka. Sasa Mtume sallallahu alayhi wasallam la mwisho akasema, wa faraghika kabla shughuli, utumie muda wako kabla hujashughulishwa. Akaambia wa hayatak kabla mauti, tumia umri wako kabla hujafa. Ipo katika at-Targhib ya Sheikh Al-Albani rahimahullah. Ndugu zangu katika imani, amani ya pale unapoishi na utulivu wa pale unapoishi. Watanzania wenzangu, hasa Waislamu, naona wenzetu, ndugu zetu wa Kenya, mtihani waliokuwa nao, usifurahie, usicheke na usiseme wameyataka wenyewe, na wala usiseme yule kiongozi ni jeuri. Usimcheke mamba kabla ya kuvuka mto. Na ndio maana hata sisi Waislamu tumefundishwa, ukimwona mtu anapita ana maradhi fulani, ana ulemavu wa kiungo chochote, usimcheke. Sema ewe Allah, hata kama yeye ni dua huijui kwa Kiswahili, sema Allah na kunishukuru kwa kunipa viungo salama, tofauti na ulivyowapa mitihani waja wako. Sasa wenzetu hawana utulivu, hawana utulivu. Watanzania wenzangu, neema ya amani, neema ya utulivu, naomba mnielewe. Hata Ibilisi ukimuuliza atakwambia sijakaa na kiongozi yoyote wa nchi hii because mimi sipendi kiki. Mtakumbuka maneno yangu haya, mtayakumbuka maneno yangu haya ninayokuambieni. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah wa ufawwidhu amri ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum wa ufawwidhu amri ila Allah ila Allah inna Allaha basirun bil ibad. Ipo siku mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Sura ya 40 aya 44. Watanzania, kuweni na utulivu. Hata kama biashara ni ngumu, pambana. Usichukue kitu cha mtu, usivunje nyumba ya mtu, usivunje haki ya mtu, usiende kinyume na utaratibu uliowekewa na viongozi wa nchi. Watanzania, nakwambieni kwa ukweli, na uchaguzi unakuja mwakani, kuweni watulivu. Hawa wanasiasa hawa, kwa mimi mtu wa Kigoma nawaita hawa ni vijoroo vibombobombo. Achaneni na vibombobombo. Akikwambia ingia barabarani, mwambie ingia na mkeo. Kula jiwe mwanangu kijiweni, uza miogo, uza mkaa. Amani. Hawa wanasiasa wakishafanya vurugu wanakimbilia nchi nje na wanakwenda kubebwa, wanalipiwa kila kitu, wanalishwa na wanarudi wamenenepa, wanakwenda kula bata kule, na ukila bata lazima na wewe uliwe, na wanaliwa. Tulieni, tulieni, tulieni. Amani, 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 amani. Allah kwa ajili ya nchi yangu.
Manhaji Ahlus Sunna wal Jamaa. Kuna methali moja ya Kiarabu inasema kathratul misas yufqidu al-ihsas, kukishikashika kitu kila wakati unakosa kujua hisia yake. Ukiwa na meno ya mbele, kama una meno ya mbele wakati yapo unakuwa free kucheka na kuongea, lakini yaking'oka huwezi kuwa free, lazima uweke bampa hapa. Ukiwa na mikono yote, miguu yote, unaweza ukatembea sawa sawa. Kuna vijana wanafanya gym, wanataka afya. Afya, msingi wa afya ni ibada. Ibada. Fanya gym, usiende gym utazeeka tu na mishipa itakunjika tu. Mtii Allah, mtii Allah. Watu wanapitwa na swala kwa sababu ya gym, wanaamka kwenye salatu fajr. Waislamu hao kwa ajili ya gym. Amani, thamani ya mambo matano: amani, utulivu pale ulipo, afya yako, umri wako, kupata muda wa kufanya mambo yako. Amani, Watanzania wenzangu, najua ujumbe huu utawafikia kwa wanasiasa hasa, lakini mimi nasimama na nchi yangu, nasimama na nchi yangu hata kama ninatoka Kigoma. Maana ukitoka Kigoma unasema wewe sio raia. Okay, sio raia, njoo chukua passport afu uone nitakavyokushushua, nitakutoa nyondo mwanangu. Kuna vitu ninavyo moyoni, ukija nitavitoa na utakimbia, utatamani ufe. Maana kila kutoka mtu Kigoma sio raia, sio raia. My friend, wao umesikia Tanzania mtaingia peponi wote? Wengine Tanzania mtakuwa pamoja na Abu Jahal na mtakuwa na Firaun. Wanga wengi, alafu wambea wengi. Wewe unadhani wanga wambea mtaingia peponi? Alafu mbambamba, punguzeni mbambamba wa bongo. Amani, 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 amani. Huu ndio msimamo wangu. Sina msimamo wa shekhe yoyote, wala sihitaji kikundi chochote. Allah nilinde na kikundi chochote. Nasimama ninalolitaka nasema, ambalo analolitaka Allah na alilosema Rasulullah. Sihitaji comment. Tukikutana njiani, my friend, usinisalimie, kula jiwe, mimi nakula ndimu. Sihitaji urafiki na mtu, lakini ukweli nasema, unitaki msikitini kwako, siji, nitapiga ndondo. Ndugu zangu katika imani, amani. Watanzania wenzangu, amani. Unaona wenzetu, waangalieni wa Sudani. Wallahi Sudani nchi tamu, Sudani nchi tamu. Nishakwenda Sudani mara tatu, nafanya vipindi na Africa TV. Hivi sasa Sudani haingiliki, na wapo wa Sudani hapa. Anayeijua Sudani ilivyokuwa, ilikuwa ni nchi ya neema, lakini siku zote anayeleta mabalaa ni nani? Mwananchi mwenyewe. Inna Allaha la yughayyiru ma biqaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah habadilishi ya watu mpaka wabadilishe. Kwani hata huyo unayemuona kwamba yeye hafai, huyo unayemuona anafaa, akija maziwa yatatiririka kutoka mbinguni, ardhi itakuwa dhahabu. Huyo unayemuona anafaa, akija kwanza tumbo lake kwanza, anajaza pochi nene kwanza. Amani. Ugumu wa maisha, ugumu wa maisha hata kabla ya rais huyu ulikuwepo. Ninyi mnasema huyu hafanyi kitu, lakini kuna watu mambo yao mwanangu super super. Dar es Salaam imejaa magari, mji uko full. Nenda kaiangalia Kariakoo, iangalie Dar es Salaam, watu wanavyodondosha midude, watu wanavyoweka midude. Sababu gani? Kama wewe huna hela sema wewe, lakini watu wana hela. Sema ninaumwamini, lakini kuna watu wana afya. Sema mi mfupi, kuna watu warefu. Sema mimi mwembamba, kuna watu wanene. Mimi sijala, kuna mtu kisha kula mara tano tangu asubuhi. Ndivyo maisha yanavyokuwa. Kikubwa nini? Amani, amani, amani. Natembea, niko kwenye gari toka Faya mpaka Mapipa saa 2 usiku, watu wanatembea na miguu, wanachati na simu. Athari ya neema ya amani.
Watanzania wenzangu amani, Watanzania wenzangu amani, Watanzania wenzangu amani. Fadhakkir bilquran man yakhafu wa'id, wakumbushe kwa kuitumia Quran wale ambao wanahofia adhabu ya Mwenyezi Mungu. Fasatadhkuruna ma aqulu lakum, mtayakumbuka haya ninayokuambieni. Sura 40 aya 44. Allah atupe afya njema, Allah atuondolee mazito katika nchi yetu, Allah atupe utulivu katika nchi yetu, Allah atupe amani katika utulivu wetu. Allah, tunamuomba Allah subhanahu wa ta'ala kwa baraka ya siku ya Ijumaa na Ijumaa ya siku ya mwisho, wale ambao unawajua ni Watanzania ya Rab, watakuwa ni sababu ya Watanzania kugombana, watakuwa ni sababu ya Watanzania kuikimbia nchi yao. Unawajua nia zao popote walipo, Allah washughulishe, Allah washughulishe, Allah washughulishe, Watanzania tubakie salama ya Rabbal Alamin. Tunaomba kheri na amani na utulivu katika nchi jirani. Allah arejeshe nchi ya Kenya kama ilivyokuwa. Allah awape baraka katika nchi yao, awape utulivu katika nchi yao, waweze kuwa na nyoyo za huruma katika nchi yao. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim. وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن جميع صحابة رسول الله، أبو بكر رضي الله عنه، وعمر رضي الله عنه، وعثمان رضي الله عنه، وعلي رضي الله عنه، وعن سائر أصحاب رسول الله أجمعين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارزقنا الأمن والطمأنينة في بلاد تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والسلامة في بلاد تنزانيا. اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضانا، اللهم اشف مرضى الذين في المستشفيات، واشف المرضى الذين في العيادات، واشف المرضى الذين في المستوصفات، واشف المرضى الذين في الإسعافات، واشف المرضى الذين في البيوت، واشف المرضى الذين في الفنادق والدور والمنازل يا رب العالمين. اللهم يسر أرزاقنا وسهل أرزاقنا يا أرحم الراحمين، يا أرحم الراحمين. اللهم أنزل الأمن والطمأنينة في تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والطمأنينة في تنزانيا. اللهم ارزقنا الأمن والطمأنينة والسلامة في تنزانيا. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.